Vyombo vya habari vinashiriki baadhi, tunaona mitaani, tunasikia mwalimu kamtia mimba mtoto fulani, mwalimu kamlawiti mtoto fulani. Hizi sio tabia za walimu wa Qur'ani. Hili tulitakiwa tulisemee sana sana, na hilo linaingia moja kwa moja pale tulipokuwa tunazungumzia thamani na heshima ya mwalimu wa Qur'ani. Bora uwe mwalimu wa Qur'ani alafu kazi yako ya ziada iwe kuvubua vyoo kidogo, afadhali kuliko kuwa ni mwalimu wa Qur'ani alafu ni mbakaji. Lazima tujiepushe na mambo ya namna hii, eh? Sisi walimu wa kiume na nyinyi walimu wanawake, haya mambo hayafanani kabisa na mwalimu wa Qur'ani.
Ibn Jazar TV.
Leo nitoe tanbihi moja, niseme makosa yote ya kiusomaji, makosa yote ya kiusomaji yanayopatikana kwa mwanafunzi, basi wataalamu makosa yale wanayarudisha ni ya kwa mwalimu. Pameeleweka au nirudie au nifafanue? Yani mwanafunzi akasoma kwa mfano Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashraha laka sadraka. Kuna makosa humo? Makosa haya yanahusiana na hifdhi, kahifadhi vibaya au kasahau alichohifadhi, au ni usomaji wenyewe ni mbovu. Makosa ya namna hii yote wataalamu wanasema sosi asili ni kwa nani? Mwalimu. Ukishamsomesha mwanafunzi, ukisha hakiki mwanafunzi ameelewa kama ulivyofanya wewe, kama ulivyomfundisha wewe. Na hayo yote tulisema tunayachukua katika sunna. Mwalimu si sawasawa akaridhika mwanafunzi amemsomesha halafu asihakiki, au kwenye kazi ya kuhakiki mwanafunzi akasoma lakini kuna makosa kwenye usomaji, yeye akachukulia wepesi. Hapana, mwalimu hawi hivyo. Kwa hiyo tukimsikia mwanafunzi anasoma araaita alladhi yukadhib biddin, tunasema makosa haya kakopi kutoka kwa nani? Kwa mwalimu. Bora itokee araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim, alafu mbele haoni kuna kuja aya gani? Fawailul lilmusallin. Kuna aya zimeachwa, eh? Kosa hili hatumnasibishii nani, ili tunambebesha nani? Lakini araaita alladhi yukadhibu biddin, araaita re au ra ikafanywa nyepesi badala ya nzito. Kosa hili moja kwa moja tunampelekea nani? Mwalimu. Na ndiyo nukta tunayosema kusahihisha kisomo au usomaji. Tulipata kuzungumza Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akimsomesha mmoja wa wanafunzi wake Suratu Tauba, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin.
Mwanafunzi akasoma innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin. Mwalimu hakukubali lile, akasema ma hakadha aqraaniha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sivyo hivyo alivyonisomesha mimi mwalimu wangu Mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam. Ukitazama kosa lenyewe lililokuwepo kwa yule mwanafunzi ni maddu alwajib, ni maddu alwajib almuttasil, kaivuta haraka mbili, na hatuna wajhi kitaaluma ambao unaturuhusu kuivuta maddul wajibul muttasil haraka ngapi? Mwalimu hakuliruhusu kosa lile. Ma hakadha aqraaniha Rasulullah, mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam akanisomesha innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin bilmaddi. Kwa hiyo na wewe mwanafunzi, sikubali usome bila ya kutimiza. Tupo walimu? Tupo walimu? Hili litawezekana kwa mwalimu mwenyewe akiwa kakamilika au ana nafuu kwenye kuzitambua na kuzifanyia kazi hizo ahkami tilawa. Sawa eh? Kwa hiyo ukishasahihisha kweli ni sahihi mwanangu, aya hizo 5, 10, 12 umezisoma vizuri, nenda kazihifadhi. Tuliishia kwamba umpe maelekezo ya namna ya kwenda kuhifadhi, ndivyo eh? Leo ndio tunachokusoma hicho, namna ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Ziko nyingi hizo njia za kutumia, ziko nyingi, sisi tutataja moja tu leo. Anasema hatua ya kwanza, umweleze mwanafunzi kusoma aya husika kwa kutazama wapi? Kwa kutazama wapi? Hata kama usomeshwaji aliyosomeshwa ni ile at-talqinul jamai ambayo kashaisoma na kusomeshwa pale na wenzake zaidi ya mara 20 kama wako zaidi ya hapo, lakini bado akenda kukaa kitako kwa ajili ya kuhifadhi, basi aanze kuisoma ile aya husika kwa kutazama msahafuni. Asitumie ile advantage aliyoipata kule kwenye kusomeshwa ikarudiwa mara nyingi, basi akaanza pale moja kwa moja na yeye akaanza kwa kufunga msahafu au kwa kufumba macho. La. Na aliposema kusoma aya husika kwa kutazama msahafuni, hana maana ya kwamba kapangiwa aya 15 au mistari 15, basi tafsiri ya aya husika ni mistari mingapi? 15. La. Tafsiri makusudiwa ya kusoma aya husika kwa maana ya kwamba ile aya ya mwanzo anaoanza kuihifadhi.
Ibn